Walisema gharama ya unga itatoka 200 itarudi 70. Imerudi chini, imerudi chini. Walisema ati bei ya mafuta itashuka, imeshuka. Walisema kodi ya nyumba itashuka, imeshuka. Nauli ya matatu imeshuka. Bei ya mafuta ya kupika imeshuka. Walikuwa naleta ile porojo ati vijana watapata pesa inaitwa Hustler Fund. Hustler Fund hiyo mmeona? Jamaa bado hajaleta Hustler Fund. Jana anaenda katika Nairobi Stock Exchange, anasema nataka kuona bodaboda na mama mboga wakienda pale wakifanya biashara katika Nairobi Stock Exchange. Katika Stock Exchange unaenda na ile pesa ya ziada ambayo unakwenda naye kupiga naye karata huko. Lakini kama leo hii nimeongea na wana bodaboda pale juu, nikauliza, wewe si kila siku unapata pesa ngapi? Kaniambia mimi yeye napata shilingi 700, na bei ya mafuta ni ngapi? 500. Anabaki ni 200 peke yake, haitoshi hata kununua mfuko mmoja ya unga. Sasa atapata pesa ngapi ya kwenda kufanya naye nini biashara katika Nairobi Stock Exchange? No to GMO. No to GMO. No to GMO. Wangapi wanasema no? Nione mkono yenu. GMO hatutaki kukubali, manake GMO itamaliza watu wetu. Sawa sawa. Kwa sasa mimi ndi leo nimekuja tu kuambia nyinyi, baba iko tena, hana wasiwasi, amesimama imara. Je, nyinyi mko imara? Mko imara? Mko imara?